Kwa maneno yako utaenda mbinguni.
With your own words, you are justified.
Mtubu maneno ya vinywa vyenu.
We need to repent on the words that we speak out of tongue.
Angalia nini unasema nini.
Be careful what you say out of your mouth.
Nilipomkuta mama kule sokoni, akanijibu, akaniangalia, akaniambia hivi, aseme wanadamu tunaanza kufa na kufufuka.
I met my mom-in-law at the marketplace. Looked at me and said, human beings, we die and we die and raise up again.
Alisema hiyo neno, nikatoka hapo.
That's all she said. I left that place.
Wengine watu wakaniita wakaniambia hivi, umesikia neno mama amesema?
Other places call me on the side. Did you hear what your mom-in-law said?
Si wewe ndio umekufa na kufufuka?
You are the one that died and raised up again.
Wewe ndio umeambiwa.
She told you that.
Nikatoka hapo.
I just left the place.
Fika nyumbani, nikalala.
When I got home, I slept.
Kuamka asubuhi, naona kitofu kinaanza vimba.
When I woke up, my belly button, stomach area is swelling up again.
Ndio maana kushuhudia kama tumbo yangu iko wazi.
That's why I'm telling you, my stomach, how come my stomach is empty, is open at the belly button right now.
Kitofu kikaanza vimba.
My belly button started swelling.
Kwa lile neno la mama mkwe,
By the word of my mom-in-law, started swelling.
kitofu kikaanza vimba. Nikasema niende wapi?
I said, where should I go?
Tumbo kaendelea, kitofu kaendelea kuvimba.
Just started swelling.
Baba akasema mimi nimechoka.
My father said, well, I'm tired.
Nakwambia kila siku naenda kwa waganga wa kienyeji.
I told you many times, go to the traditional doctors. Witch doctors?
Lakini hausikiaki.
You don't want to hear me.
Nikamwambia baba hivi, Mungu hajashindwa.
I said, Father, God has not failed.
Nikamwambia mimi unitume kwenye maombi wachungaji wanaoomba.
My God has not failed. You bring me some preachers that can pray.
Akaniambia hivi, kuna mchungaji, nenda kwake.
And he told me, there's a pastor that I know. Go to him.
Nikachukua safari.
I traveled.
Hapo wazazi wamechoka, wamebaki.
Parents were tired. They stayed home.
Naondoka na mdogo wangu.
I left with my younger sister.
Nikafika ule baba.
I got there. That man, there are some men of God.
Kuna watu wachungaji wangali wanamtumikia Mungu, lakini shetani halali, yuko kazini.
They are still serving God. But the devil does not sleep. He's busy.
Huyo mchungaji aliponiangalia akaniambia hivi, usiniambie matatizo yako.
When that pastor saw me, told me this, do not tell me your problems.
Akanikakaa kimya.
I just stayed quiet.
Akaikala yeye karibu yangu.
He sat next to me,
Akaanza niambia 1 2 3, namna nimeugua.
started telling me one after another, everything from how I got sick and finished, and told me this.
Akamaliza. Akaniambia hivi, walipokuloga walienda wakachukua kitofu cha mtu,
When they bewitched you, they went and took somebody's belly button, a dead person's their belly button.
hicho kitofu wakakiweka kwenye chakula,
They put in food,
ukala.
and you ate by accident. They mixed it in there.
Ulipokula kikashuka mpaka kwenye kitofu chako.
When you ate, went all the way to your stomach, to your belly button, and told me this.
Akaniambia hivi, mpaka saa hizi hiyo nyama ya kitofu iko kwenye kitofu chako, ndio maana hiyo kitofu kimevimba hivyo.
Even now, that area of your belly button in your stomach, that's what that belly button is, a point of contact. That's why it's swelling right now.
Akaniambia hivi,
He told me this.
wewe kusema upone
For you to say you to be healed, you need to look at God.
mpaka muangalie Mungu.
The one who bewitched you, he is a serious witch.
Aliyekuloga ni mkubwa. Ukienda kwa waganga wa kienyeji utafariki.
If you go to witch doctors, you will die.
Ukienda kwa madaktari
If you go to doctors,
utafariki, kwa sababu mapepo zote zimekuzunguka.
you will die. Because oh, there's a lot of demons that are on his assignment.
Shetani ametega kila kitu, chote kimekuzunguka.
The devil has all kind of weapons against you.
Makamera zao zinakuangalia.
Their cameras, they are looking to see where you're going and what you're doing.
Na kushauria ndugu yangu, muangalie Yesu.
I'm advising you, look at Jesus. Even the one listening to me, if it was not for Jesus, I would not have been healed.
Singekuwa Yesu singepona, lakini kwa sababu ya Yesu, ule baba akaniambia hivi, mtafute Yesu Kristo
But because of Jesus, that man told me, seek the Lord Jesus alone.
aliyekuponya haya kwenye nimekuona.
The one that healed you, what I just told you, where you came from.
Nimeona kaburi yako ingali haijafunikwa nyingi kuzika.
I saw they were digging a grave for you.
Mungu atakuponya.
God will heal you.
Na ni kweli muda umefikaka.
And true. The time came,
Mimi naona lakini watu hawaoni.
I could see and people could not see.
Bakaleta ile kale kafimbo kanapima maiti, anapima maiti.
They brought that something that they measure to measure my body to prepare for a casket.
Bakapima mwili wangu. Wakasema mwili yake inalingana na kaburi.
They say, well, her body is equal to the grave that we dug.
Na Mungu amenitoa mbali sana.
God has taken me from so far.
Mungu amenitoa mbali sana.
He has taken me from so far.
Ule baba akaniambia muangalie huyo Mungu mwenyewe alikuponya na hii kaburi.
The man told me, be Grateful to God that healed you.
Alitoa maji lakini kabaki uchawi.
I mean, water came out, but witchcraft remained.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jina Bwana libarikiwe.
Na Mungu akaendelea kunisaidia.
And God
Ule mchungaji,
continued to help me. That pastor, those pastors,
wale wachungaji, muendelee kuomba nguvu za Mungu.
the ones that you are pastors, continue to ask for to be covered by the power of the living God.
Hauwezi ukaombea mtu na una nguvu za Mungu.
You cannot pray for somebody and you do not have the power of the living God.
Ndio maana wengi kwa sababu hawana nguvu za Mungu, ndio maana wanatumia mafuta, wanatumia maji, wanatumia chumvi, wengine mambo mengine.
And because of this reason, men are using oil, water, to salt, and all other things that are not in the Bible.
Wewe tafuta nguvu za Mungu.
You seek the power of the living God.
Wengi sijakataza kama mafuta iandikwe Biblia itaponya.
Yes, anointing oil works. It's in the Bible.
Lakini wengi mafuta inakuwa sawa vile miungu.
But others, it becomes like their God.
Kila mikutano mafuta.
Every meeting they use oil and they sell it.
Lakini ninachokushauri ni kitu kimoja.
What I would advise is one thing.
Unaweza ukaombea mtu, Mungu akakwambia dawa yake ni maji, ombea maji mtu atakunywa atahara.
You can pray for someone. And God can tell you, pray for water and give it to them, and that disease will leave, like they will go to the bathroom or something.
Lakini hauwezi kuwa kila mtu yote chukua maji.
It cannot be everybody is being healed by water.
Na mmeweka na maduka ya maji.
And even the shops for selling this kind of water, it becomes like a business.
Inakuwa biashara. Mwende mlete maji,
Bring water, soap, oil, cake.
leta 1,000, 5,000, chukua utapona maji ya baraka.
No, no, no. 5,000, you will heal. Oh, no, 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 no. That's not scripture.
Hapana, hapana, hapana. Mnapoteza watu.
You are making people to be lost and you're causing people to get condemnation.
Lakini Biblia inatuambia tutafute Mungu.
But the Bible is telling us to seek the Lord and his righteousness.
Yesu akakuta wanafunzi wanaombea mgonjwa.
Jesus found his disciples praying for someone.
Wakasema, mbona huyu mtu tunamwombea haponi?
How come we are praying for this person and they're not being healed?
Lakini wewe ulikuja ukakemea
But you came and rebuked, and they were healed.
na mtu anapona. Yesu akawaambia, kuna mambo mengine unapaswa kuomba na kufunga
Jesus told them, there are other things. Do not go except by prayer, fasting, prayer and fasting.
ili magonjwa yatoke.
There are some diseases for them to come out, fasting and prayer.
Kufunga na kuomba. Ule baba aliyeniombea, Mungu alikuwa amempa mafungo ya miezi miwili.
The man that prayed for me, God caused him to fast for 2 months.
Nimekuta iko mafungo ya miezi miwili.
I found that he was close to the end of it.
Na mimi nikafika.
And I arrived there.
Na mimi akaniambia ndauliza Mungu.
And he told me I will ask God
Niangalie namna gani naweza nikakuombea.
to see how I can pray for you.
Kwa sababu Mungu amenifunulia namna umerogwa, atanifunulia namna naweza nikakuombea.
Because the Lord has revealed it to me, how you were bewitched. He will reveal to me how you were going to be healed.
Akaenda akaomba Mungu.
Went and prayed to the Lord.
Kuna watu walikuwa hapo wakaniambia hivi, unaweza ukaenda kwanza uonane na daktari mmoja yuko hapo.
There are people there. They told me this. You can go see a doctor here.
Nikasema ndio.
Say, no problem, I'll go.
Nilifika kwake ili nikwambie kama kitovu kilikuwa kishavimba sana.
When I got to the doctor, tell you how far my belly button was.
Aliponiangalia akaniambia hivi, una mimba?
When he looked at me, he said, are you pregnant?
Nikasema sina mimba.
I said, no, I'm not pregnant.
Nini iko mwa tumbo?
My stomach's like this.
Nikasema ilivimba vimba kitovu tu.
He said, what happened to your belly? I said, I just started swelling.
Akaleta vipimo vya kupima mtu wa mimba.
Brought some measurements to see somebody who's pregnant.
Nikamwambia sina mimba.
I kept telling him, I'm not pregnant.
Akaniambia hapana, hiki kinavimba ni mimba.
He said, no, no, no. This is the pregnancy right here. I let him do his measurements.
Nikamwacha pime. Akasikiliza, akawaza kama ni mtoto.
Listen, felt maybe it's a child, and told me, truly you're not pregnant.
Akaniambia kumbe hauna mimba. Hiki kinavimba hivi.
This stomach is swollen like this.
Kitovu kinavimba hivi.
Belly button is swollen like this.
Nikamwambia sina mimba, ni magonjwa tu.
I'm not pregnant. It's just some sickness.
Akaniangalia, akasikia huzuni.
He looked at me. He was sad and said,
Daktari akaniambia hivi, hii kabila yenu ni kabila gani?
this your tribe. What tribe is this?
Mnaloga sana.
You, a lot of witchcraft.
Mimi sikumjibu.
I did not answer.
Hakuna msaada kwa mwanadamu.
There is no help for human being.
Daktari aliponiangalia
When the doctor looked at me, he said,
akasema hivi, sina msaada.
I don't have any help for you.
Akachukua madawa ya Panadol akanipa.
Took Panadol, gave it to me.
Mimi nikajiuliza, Panadol na tumbo kuvimba wapi?
I asked myself, Panadol and stomach swelling, where, how is it going to help?
Nikachukua hivyo hivyo.
I took the medicine because he didn't know what else to do.
Alishindwa la kufanya. Nikarudi Kitofu kiliposikia ile Panado, ile magonjwa kalipuke kapiga mshale.
I returned. When my belly button heard that Panadol, that disease got worse. The sickness got worse.
Fika kwa mchungaji na natetemeka, naanza kusa tumbo.
When I went to pastor, I was shaking.
Akaniambia nilikukataza,
I said, I denied for you
kamera za wachawi za shetani zote zinakuangalia.
the cameras of witchcraft and the demonic. They are looking at you.
Wanasubiri tu kama wakifanya operation ukufie kitandani.
They are waiting. If they did operation, that would have been it. Amen.
Kumbe cha kufanya ni kukuombea Mungu tu.
Here, what we need to do is just pray to God to you. Pray to Jesus.
Yo baba akaenda akaomba Mungu.
That man prayed.
Mchungaji akarudi akasema Mungu ameniambia
Pastor came back. Said, God had told me,
nitakuombea utahara.
I will pray for you. You will go to the bathroom number 2 a lot.
Ule uchawi utatoka kwenye njia.
You will have diarrhea. That witchcraft will come out that way.
Uchawi utatoka kwenye njia ya kuhara.
It will come out by diarrhea.
Akaniambia ukaze moyo,
And two, be courageous.
tumbo itauma sana.
Your stomach will hurt a lot.
Nikawaza ni mza.
I thought it was a joke.
Aliomba.
He prayed.
Tumbo ilianza kata.
My stomach started just turning and sharp pains.
Tumbo ikaanza kata. Sura, uso wangu, macho, nikaanza ona mtu mmoja, watu watatu.
My face, my eyes, I was seeing 3 people. I was seeing double.
Nikaanza sema nakufa.
That my person, man, I'm dying now.
Akaangalia hali yangu imebadilika.
He looked at my situation. I had changed.
Akaenda kawaita wenzake.
Started called other people
Akasema, jamani njoo muangalie huyu mtu ananifia.
and said, come and look. Somebody is about to die in my church.
Yaani haikuwa mambo ya kawaida.
It was not a normal happening.
Walipokuja kuchungulia,
When they came to look, they said, what have you done?
wakasema umefanya nini? Hapo siamki tena.
I was not, too weak to get up.
Naanza tupa mkono na mguu.
I am just flailing my arms and legs.
Asema Mungu ameniambia nimuombee.
They said, God told me to pray. That's all I did.
Huu uchawi wenyewe uko mtumbo.
The dirt that's in the stomach, it will come out by diarrhea.
Utoke. Ndio maana na mimi nikaomba.
And I obeyed and I prayed.
Lakini mtu anaanza hangaika.
But she started to change. It's getting worse.
Akasema hivi, subiri nimuulize Mungu tena.
He said, wait until I ask God.
Alikuwa anaongea na Mungu kama vile anaongea na mtu.
He was talking to God like he was talking to a person next to him.
Kidogo anamwambia Mungu, ulifanya nini Mungu?
He said, God, what have you done? You told me to pray and I did.
Umeniambia nimuombee atahara, hizi uchawi utatoka nje.
You told me to pray and I obeyed. He's changing. He's getting worse instead of having diarrhea.
Mungu akamwambia hivi, nimeona imani yako, nikikwambia huyu mtu tumbo itapasuka
God told him, I've seen your faith. If I told you this stomach will burst, you'll be scared.
utaogopa. Nikaona nikwambie atahara, lakini nia yangu mimi Mungu, pale kikitofu chote kitoke,
I decided to tell you he will have diarrhea. But my purpose, how I'm going to heal her, that belly button, dirt has to come out from the belly button out, pass through there, and she will be well.
ule uchawi utoke, mtoke nje, mupite hapo na mtu atakuwa salama. Akaomba, haitawezekana Mungu,
And he continued praying. God, how can this be possible?
acha tu ahare tu,
Let him have diarrhea, like I have diarrhea, like you say.
kwa sababu hakuna daktari hapa.
Because there's no doctor here. If her belly button burst open, God said that will go out through the belly button.
Mungu akamwambia mimi nasema hiyo tumbo itapasuka, itatoka ile uchawi.
Just watch.
Akaambia wenziwe,
He told his colleagues, I don't know if we can do this.
hatutaweza. Hapa ni maombi kanisa.
This is prayer time. It's a church, it's not a hospital.
Hakuna kitu chochote kama hapa, kama tutatafuta hapa hakuna hospitali yenye tutalazwa.
There's no hospital close by.
Mungu akamwambia hata unasema sema mtoke, tumbo itapasuka tu.
God says, even if you live here, that stomach is going to burst today before you go anywhere.
Mkienda mwishaomba ndapasua tu tumbo.
You have already paid and prayed, and I'm going to answer that way. That's how I'm going to answer.
Na hiyo tumbo ikipasuka na hamko karibu, mtu atafariki.
And when that stomach bursts open and you're not nearby, you will die if you go on the roadside.
Kwa sababu mimi niko ndani yako.
Because I'm inside of you.
Ukiondoka naondoka na mimi.
If you go and leave her to be taken to the hospital, if you stay near her, I can work on her.
Ukikaa karibu yake hapo, maanake mimi niko mwewe.
I'm inside of you, Pastor.
Wewe kazi yako muombee.
You keep praying for her.
Jipe moyo.
Strengthen yourself. Give yourself courage.
Na watu wenye washajua kama wewe ndio uliomba.
And people will know that you pray unto me, the Lord Jesus.
Na atakapofariki watakubebesha mzigo.
But if she dies anywhere, that will be your burden too. But listen to what I'm telling you.
Akakaa hapo. Walikuwa wa baba watatu.
There were three men.
Na kulikuwa na wivi yangu mmoja.
There was my sister-in-law, one of them.
Ila inakushuhudia ni ya kweli, haiko mambo ya kwenda hivi.
What I'm explaining to you actually happened.
Wakakaa wakisubiri.
They waited.
Wakamwambia wivi yangu, mfunge vitenge hapa.
They told my sister-in-law, Put the African wrap, the top and the bottom.
Funga kingine kitenge hapa, acha tumbo wazi hapa, kitofu kyote wazi.
Leave the stomach open, and just under her breast and under her waist.
Tuangalie namna, tuone kama Mungu atatuma malaika kuja kufanya operation.
Let's see what God is going to do and see what kind of operation is going to happen.
Lakini tumbo yangu hawakuona malaika.
But my belly button, my stomach, they did not see any angel come.
Kilichofanyika ni muujiza.
What happened was a miracle.
Kile kitofu kyote walikata,
They saw that belly button.
kyote wakanyanyua, kyote wakaleta, wakatupa kule.
They saw it raising up. It came up. It popped out.
Wale wa baba wawili wakakimbia na ufu.
The two men, they ran from that place.
Ule wivi yangu akatoka bila harufu.
Sister-in-law left the room, ran.
Vitu vilitoka tumboni
The things that came out of this belly, smelly, stinking stuff.
vinanuka, sijawahi sikia.
I have never smelled anything foul like that.
Zile nyama zikaanza toka za uchawi.
Some meat, that witchcraft meat that I was given.
Ule mchungaji akaanza kusanya,
That pastor was collecting those.
harufu ikazinga ndani ya nyumba, akataka toke juu ya kusikia harufu.
The smell was too much. He wanted to come out because it was unbearable.
Tena havaa vile vitu vya kinesi ya kufunga macho, ye tu hivi hivi tu macho hivi hivi.
He had no mask to cover his nose, just bare, no gloves, nothing.
Akataka toke, Mungu akamwambia usitoke, kaa hapo hapo.
He wanted to leave. God told him, I told you, don't move away from her. Stay right there.
Ukitoka mtu anaafariki.
If you leave, she will die. My presence is in you.
Mimi Mungu niko hapa, shetani huyo hapa.
I'm here inside of you. The devil is nearby, fighting to kill her
Shetani anapambana muue ili afariki asishuhudie,
so that she should not testify of my goodness.
na mimi napiganisha
And I'm fighting this warfare so she could be healed in this way for her testimony.
ili apone hapo. Sasa wewe niko ndani yako,
I am inside of you, Pastor.
nakaa ndani yako, ukikemea mapepo yanakimbia.
I am staying inside of you. If you rebuke, the demons will run.
Nimeona Mungu akitenda muujiza.
I've seen God do wonders, my friend, I said, my brother and sister.
Najua wewe hautaniamini vizuri, lakini namba zangu utazipata hapo,
You will not believe me very well. But you will get my phone number, then I can answer any question. I have no reason to lie before God.
utaziona, utanipigia.
You call me anytime.
Hata za mtafsiria wa Kiingereza ataweka naye zake, utaziona.
Even translator will put her numbers there.
Ukitaka kuelewa vizuri, kama wewe ni Mwingereza,
She wants to understand well. If you speak English,
utampigia Mwingereza atakuelewesha.
she will describe, she will explain to you.
Ninakushuhudia ni amina na kweli.
What I'm testifying to you is true and amen.
Wakati ile vitu vitaka vilianza toka, vile vitu vya nyama za watu vilikuwa ndani ya tumbo langu vilitaka kauka.
When these things started coming out, just the stuff I was given in witchcraft, some meat, all kind of flesh coming out of me.
Vilipoisha, buchungu ukatokea nako nje,
When it was done, my stomach, my intestines popped out as well. Part of my intestines popped out of the belly button.
bukatoka nje, bukakaa nje, butumbo kaanza ninginia,
It was out there. So it was hanging beside me.
lakini geuza unageuka.
When they turn me, it goes on the other side.
Nalala kwenye niko kanisani.
I sleep. I'm at the church.
Sikiliza vizuri, niko kanisani, siko hospitalini, siko kwa dokta, siweke diripu ya maji, siongezwe damu, sinywi dawa ya kuongeza chochote.
You listen very well. I'm inside church. Not in the hospital, mind you. I'm not with the doctor. There is no drip, no IV, no transfusion, no pill, no medicine to help me with anything.
Mungu yuko hapo hapo, mimi simuoni, lakini Yesu Kristo alikuwa hapo hapo.
God is right there doing his surgery. I don't see him, but Jesus Christ, he was there all the time.
Kwa mwili wa mwanadamu
In the human sense, I would not have survived.
singeishi, lakini nipo kauji
When they give me some porridge, when it comes down to my stomach, when it gets to my stomach, it just leaks out.
kakishuka kwenye tumbo langu, kakifika tumboni kanatoka nje, kanajaa utumbo.
Fills in the intestines.
Banaenda wanachemsha maji, wivi anakuja na maji,
They're going in warm water. With my sister-in-law comes with warm water, and the pastor's there.
na mle mchungaji huyo hapa anachukua ule utumbo, buko ndani na buko nje,
They take my intestines, some inside, some outside.
bana mwanga maji wanamwosha, bananigeuza tena, banamwagia maji.
They're just pouring warm water there. They are turning me, pouring warm water a little bit to moisten it up.
Kesho tena hivi kuna kucha unaingia,
Next day, same. Morning, nighttime.
maji naenda namwagika, maji natoka mtumbo natoka tu inaanzia hapa mpaka kule.
Water pouring out. Intestine from here to there.
Balikuwa anabadilisha mavazi kama mara 4 mara 5 kwa siku.
They were changing my clothing that was laying on 4 or 5 times a day because of the fluid coming out.
Silali vile vitu vya wanesi,
I don't sleep in any pads, disposable pads or anything,
ili vile vizuie maji.
to reduce that liquid coming out of me.
Hii mishipa ya kitofu yote imekatika, maji natoka kama ile mishipa yote iko natoka nje.
You will see my capillary, my blood vessels, they could see them visibly under my skin.
Nikakaa vile unakuche
I stay like that.
Morning, night time.
unaingia. Nikaanza toka nje.
I started coming outside.
Siku moja nimeona muujiza.
One day I saw another miracle.
Ndio siku yangu ya kwanza kutoka nje.
That was my first time to come outside.
Na utumbo naenda na bulea kwenye mikono.
I was carrying my intestines in my arms.
Anakuja ananiambia hivi, watu wanakuja kukuangalia, wametumwa na mapepo ziko nyuma yao, lakini hewa si wachawi, lakini ule mchawi amewasukumia.
Came and told me, people are coming to see you. There are demons behind them. Those are not witches coming, but that witch has the demons behind those people coming to see you.
Huko naenda angalia mgonjwa,
They are going to see you, a sick person.
nenda mniletee ule mgonjwa.
Go and bring me report.
Nakushauria, unapokuwa mtu anapanga hospitalini huko,
I'm advising you. When you have a sick person in the hospital,
iko yeye iko hoi huko,
somebody is very sick in the hospital.
mnapoenda kumwangalia unajua kama ni mtu anafuatiliwa.
When you go to see the sick person, you know somebody is being followed by powers of darkness.
Acha kwanza unatangaza
Stop announcing that you're going to the hospital.
nenda ona mgonjwa.
Just go on your own and pray.
Nenda tu taratibu taratibu tu.
Just go quietly. Go quietly. Pray for them, see them, console them, and come home. Don't announce.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Huyo baba kaniambia nyanyuka.
And that man told me, get up.
Nikamwambia ndio mara ya kwanza nasimama.
I said, this is the first time I'm coming outside.
Nikamwambia utumbo unaning'inia.
Standing. You see my stomach is hanging out.
Akaniambia ushikilie kwenye kitenge.
Carry it. Carry it in an African cloth.
Akamkunja hivi.
And folded it. He folded it.
Akaniweka hapo kwenye mkono hivi.
Put it under my hand.
Na maji kwa mwangike napita huko.
And liquid was falling through my hand.
Na nashikilia na vishikilia na vitenge hivi.
I was holding it like that.
Naenda natoka nje nao.
I went outside.
Ananikalisha huko.
He would sit me outside, coming to pray for people and bring me back.
Anakuja kuombea wale watu. Ananirudisha tena.
The man of God.
Nilikaa na huo utungu nje mimi peke nikiona kwa macho yangu.
I will see that my intestine like that all these days.
Ule utungu bukaanza kauka.
Slowly, that pastor started drying out. Sorry, the intestine started drying out.
Bukaanza kauka. Bukakatika.
And then it just cut off.
Lakini roho haikuuma.
But I was not dying. I did not feel any pain.
Mwili haikutikisika.
My body was not shaking.
Akaja akaniambia hivi, siku mtumbo utakatika na roho itakatika.
Came and told me, I understand once your intestines break off, that's the day you will die.
Juu yeye ni mwanadamu.
He's just a human being. He could not understand what God was doing.
Ulipokatika roho ikukatika.
Well, when my intestines dried out and fell out, I did not die.
Na nikamuonesha ule utumbo umekatika.
And I showed it to him. Here they are, the pieces.
Akashituka.
He was shocked.
Akasema sijawahi ona muujiza namna hii.
I had never seen anything like this.
Nikabaki na donda tu.
I continued to be alive.
Nikakaa.
I stayed a little bit.
Akamwambia Mungu hivi.
He told God,
Kuna watu wanaulizaka hivi, kwa nini hakukubeba kwa dokta?
there are people asking, why did this pastor not take you to the doctor when your stomach came out like that?
Wakati utumbo ulipasuka ulitoka nje, aliomba kwa kutetemeka.
He prayed, shaking, afraid.
Akataka nipeleke kuonana na dokta.
He wanted really to take me to the hospital to see the doctor.
Mungu akamwambia usisubutu.
God told him, don't you dare, don't you dare.
Dokta ni mwanadamu.
Doctor is a human being.
Mimi ndio nimefanya hii makuu.
I did this. I will finish this.
Achia utumbo tumbo hapo.
Leave that the stomach alone.
Akamuuliza Mungu hivi,
Leave the intestines alone. Leave them as they are.